Ila ujue Cheusi, ujue una mambo meusi. Sijaja hapa kwa hayo mambo. Hayo mambo yalishapita. Sikia Cheusi, nimekuja hapa kwa ajili ya kitu hichi kimoja. Kuhusu ile ombi lako. Nimekukubalia, ila sharti langu ni hili moja.
Toba. Hi?
Leo nimekuja nataka nikupe uichape mpaka uchanganyikiwe. Yaani ushindwe wewe.
Hebu ngoja kwanza.
Hey, afadhali nimekutana na wewe ndugu yangu. I swear to God. Mungu hamtupi mja wake bwana. Sasa kitu ambacho nataka kukuambia ni kitu kimoja. Ndugu yangu, mimi nimeshuka hapa mjini. Nimeshukia hapa stendi hapa, sijui Ubungo, sijui Mbezi pale Magufuli, lakini kitu ambacho kinachonichanganya, nimezunguka mji mzima huu sijaona hata gorofa hata moja. Cha kusajabisha, najikuta nipo huku mapolini. Najiuliza hii daya gani ya vijijini? Eh? Lakini Mungu sio Asmani, Mungu hamtupi mja wake. Mungu sio kama vile mimi mwenyewe najiita mabange, hapana. Na kwa kifupi, mimi nimetokea sehemu moja kunaitwa Mbingu Morogoro huko.
Yaani unataka kuniambia huna mwelekeo, umepoteza dira.
Yeah.
Dishi linayumba. Ina maana huna pa kuishi, si ndio?
Sielewi moja, sielewi mbili. Na hapa mjini mimi sina ndugu, sina jamaa, sina rafiki, sina pa kulala, sina pa kufanya nini chochote kile. Kwa kifupi, pasipokuwa na wewe, sidhani kama ningeweza kuwa mimi hapa saizi. I swear to God, naomba msaada wako.
Napitia mengi magumu, mengi mitihani ya dunia, lakini wewe ni mtoto wa kiume. Na mimi ni mtoto wa kiume. Sio, umeelewa? Siwezi nikasema kwamba nikashindwa kukusaidia, la hasha. Huenda na mimi siku nikaja kwenda Morogoro nikasaidiwa. Sio, umeelewa? Mimi kwa ufupi nitakusaidia. Sio, umeelewa?
Asante sana. Alhamdulillah.
Hata takribani kwa miezi miwili mitatu, endapo ukiwa katika kujitafuta. Sio, umeelewa? Sasa mimi nilikuwa nataka nikuuliza swali moja kabla ya yote. We hapa mjini ulikuja kwa niaba gani au nani aliyekuleta hapa mjini eh?
Kwa kifupi, mimi hapa aliyeleta ni mwanamke, ni kipenzi changu, anaitwa Choma.
Toba.
Sina mtu mwingine.
He? Yaani kwa hiyo unataka kuniambia wewe ndo Samson na ule ulimfuata ni Delila? Kweli mapenzi yana nguvu. Kweli wewe kutoka Morogoro, wewe Mpogolo, kutoka Morogoro kweli kuja kufuata mwanamke mjini jijini Dar es Salaam. Ni makubwa haya ninayoyasikia na ninayoyaona. Okay, anyway, wazungu wanakwambia I swear to God. Good government, okay? Mimi nitakusaidia. Sawa? Lete mzigo wako.
Hapa shika. Ila vijana mjini mimi nawajua, kasumba nyinyi.
Kuna pesa?
Umo pesa hakuna. Umo pesa ya lora ya mbuzi na ning'inia tu.
Okay.
Eh.
Sawa. Basi hakuna tatizo. Umeelewa? Tuondoke.
Sawa twenzetu. Ila angalia bwana, vijana mimi nawajua, vijana mimi nawajua kabisa. Yaani hapo unaponiona mimi, vijana mimi nawafahamu. Ukipo na nyinyi, maendeleo hakuna. Nyinyi kama nilivyokuambia hivyo hivyo. Sasa sikiliza. Mimi hapa nilipokuwepo nina kiu ndugu yako, nimebanwa.
Umebanwa.
Kwa hiyo nataka nijue.
Unataka kunywa?
Sasa unanitusi. Kwa nini unanitusi mameni? You torture me.
Umesikia? Yaani nimesikia umesema umebanwa. Yaani una nini? Una kiu au umebanwa nini?
Nimebanwa na kiu ya maji. Nahitaji kunywa maji mzee.
Sawa. Kuna 500 hapo.
Sasa mimi nitakusaje 500 mimi kibapile kabisa, naona mimi nimetoka Morogoro, mimi nimeaga. Nakuja mjini kutafuta maisha. Mzee.
Sawa. Duka lile pale, nenda kachukue. Chap chap basi.
Nisubiri, nisubiri chap kwa Haya, kama mazishi mtoto.
Chap, usichelewe babu.
Haya, chelewi, muda huo huo. Akisha kufa anazikwa. Akilala ujue mtu mzima.
Sawa.
Mashukuru mageni haya. Cheusi! I swear to God nakutafuta. Haiwezekani. Ndio nimeshaijua mimi. Kumbe watu wote na wezi. Wa Morogoro sisi.
Nyao. Nimetoka Morogoro. Nimetoka Morogoro. Morogoro eh? Hey, shapiga hapa sikapepelia na magimbi huko. Hapa fuko ni kubwa sana. Unajua cheweki kuweka hela hawa. Shaisha huyu. Vitu vyote naenda kuvipekulia nyumbani. Nitaka pekua hapa. Nikajikuta nimekutana na madini.
Sister, tangia uanza kuolewa, tangia mahusiano yenu mwanza kutongozana, sijui umekula kiasi gani, au sio? Kwenye maisha ya kuolewa tunaongea ukweli, kwa sababu kaka yako mimi nimesimama hapa kama ndo faza nini, nimesimama hapa mzanafu, nimesimama hapa mdogo wangu anaolewa, mahali shilingi ngapi? Umekubali, umekuja kubali, nimeomba nimekubali kweli. Unaelewa? Je, katika ndoa yako wewe umeingiza shilingi ngapi? Ama umepata manufaa gani? Ama kuna nini ambacho kinaweza kusema kuwa sisi hapa maisha yetu ya kimaskini hapa tunavyoishi tangia mzee hapo tuachie kibangalo hiki hapa tukija kumalizia kuna plaster, ukitoa plaster kuna rangi, ukitoa rangi kuna zile nini siku hizi wanasema bati za kisauzi, hata bati za kisauzi kuna kama zege linawekwa zege, yani maji yakidondoka sio, unaelewa kweli? Yani yale manufaa uliyopata kule ama mavuno unaenda kuvuna kule ulipo tengeneza shamba lako, maana wewe usiweka shamba alafu mchizibota akaja akamwagilia, maana yake sikuna mavuno. Mavuno yale mavuno, hata mavuno yale sio amekuja kama wewe, sikaja kama mimi. Mavuno sasa umepata nini? Swali langu hilo.
Yaani kaka, nisikufiche.
Lonjera.
Kiukweli sina hata senti. Pale nyumbani saizi kuna watu wamejazana. Yaani sifanyi mambo yangu kama inavyopaswa kaka. Masnichi kibao.
Hivyo ni mshamba au ni chizi? Wewe mshamba eh? Eh? Wewe unajielewa kweli wewe? Wewe upo timamu. Yaani unajua kuna maisha ya kweli yani. Mtaani unajua kuna machula. Afu machula yenyewe nikikwambia mdogo wangu wewe mwenyewe uingii, unajua kuna machula mengine makali, pisi kali, lakini wewe chula ukiingia geto lake unakuta bonge la flat screen, tanda hilo, huwa kama umekumi, analala peke yake afu aingizi mwanaume yeyote kwa sababu anajua jasho lake anaenda kupambana nayo kule, hawezi kulitesa. Eti geto lake mlete mwanaume tu afofo kaja hapa na 50,000, 100,000, 300,000, milioni 2. Ushamba. Yaani mwenyewe anasema mimi mwanangu siwezi kumleta mjinga yoyote getoni kwangu mimi, kwa sababu mimi ninapopambana mimi na mtoto nimeachiwa na mwanaume, mwanaume mwenyewe kanitelekeza, lakini mimi na stand nasimama ni kiunyama unyama, lakini lazima nimstendee mtoto wangu afu geto langu liwe kali. Alafu sister yangu nakuwa fo. Umetongozwa uchochoroni, si umefanya mangapi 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 kufika pale, alafu leo hii unakuja kuniambia umefika mpaka kwenye ndoa. Umeshindwa kutumia akili ya kuchuma. Umeshindwa kujua tunaishi maisha gani.
We kaka, masnitch kibao pale nyumbani. Nashindwa kufanya mambo yangu kwa uhuru. Watu wamejazana kibao pale.
Wewe ni mtoto wa Kiswahili, mtoto wa kitajiri. Yaani mtoto wa maisha fulani masaki masaki kusema eti mimi mwenzako mimi naogopa. Wewe mdogo wangu unaniambia vitu kama hivyo? Unashindwa kutumia akili yako. Wewe mshamba. Wajonaje? Nisikilize. Afu leo ndo nakwambia ni mara kwanza na mwisho. Wewe ukiona sura yangu hii hapa hii, kakako nimekuja kwambia wa my sister vipi hapo? Sema brother, tayari tikeli mkwanja hapa, tuishi maisha yako. Ukileta ushamba ni poa, umu tu. Shamba. Ah. Wenyewe majitaga mlamu, uongo. Omboi. Samani lakini au sio? Kuna nilichokuitia, alafu kuna kitu kingine kimeingia baada ya kukuitia. Kofia yangu umetoa wapi?
Maisha ya kweli yani. Kofia yangu umeitoa wapi? Kofia muuni afu unavaa wewe shombe shombe, si mtoto wa nini, si fisikali, si nini. Kofia yangu umeitoa wapi?
Wadadi. Sikia kwambie kitu kimoja. Sawa. Tukiachana na ule bwana shemeji hapa inatakiwa tuongee kishikaji. Sikia nikwambie kitu mwanangu.
Wewe.
Lengo la madhumuni la kuja hapa.
Sitaki lengo, sitaki mjengo, sitaki sasampa, sitaki papampa. Nataka nikuulize kitu unijibu kutokana na swali langu. Swali ni kwamba kofia yangu umeitoa wapi?
Okay, safi. Shebele ile hii kofia nimechukua kwa sister yako. Chekelea nini ile kaniletea.
Ah? Wewe mshamba na mshamba mwenzio uko mboi mnakaa naye uko mdada yangu sisteli mnachukulia ile hize tu yani. Kofia msee anavaliwa hata na macho. Machokola nini? Machokoleti, machochocho, si ndo maana yake? Wewe mboi, haiko hivyo. Mnavyopeana nyie vya nguo, si vya ngozi ngozi, si vya banama, si vya damdamu, ni vya kwenu nyie. Avyosema mimi msela oyo oyo shoshi. Oh, mimi naforce katika mazingira yangu mwenyewe. Oh, unachukuaje kofia msela mboi? Au kisa nimechukua kofia ya demu wako au ya kwako?
Sikia mwanangu, tarabu nyingi sana, twende kwenye kii.
Usiniambie tarabu. Tuachana hayo. Nilikuwa nasema kwa tunaingia kwenye msingi. Story nini? Usinikazie.
Wewe ndio umeniita hapo, hapo usichukulie kama hivyo. Wewe ndio umeniita hapa, nitakuwa unipe maelekezo yote. Alafu ile kishe basi
Kibampani. Kama hutaki uweze kupiga vistonga ni safi. Sio mikono tu. Oh, tunagonga hata hivi yenyewe safi tu. Sio kuvunja vunja nyumba ili mali iharibike utengeneze nyumba mpya. Maisha ya kweli. Ila siawezi. Ukijichanganya mimi. Shemeji. Uko semaje kwanza? Nipe kesi yako. Afu kwanza kabla ya kesi yako leo nikuulize swali. Hivi wewe unamchukua chukua ile dadangu yani? Sister yani mazingira yake unachukua chukuliaje yani? Unachukua kifofo sio maana yake? Yaani unachukulia design fulani ile kama umeenda Sinza pale, umeenda Kimboka pale Buguruni pale, umekamata malaya ana mzigo. Katuna fundu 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 chura kakaswi, chura kakaswi, panya kakaa. Unachukulia hizi tu mdogo wangu. Sio maana yake? Oa. Maisha ya kweli yani nikwambia ukweli yani. Umeona mimi hapa nilivyo itikeli. Oa mimi na mademu. Ila hakuna demu anaweza kusubutu kuniacha. Mpaka nakufa. Yaani akiniacha tu kistoni yeye na basha yake. Kadedi, najua kosa yule pale kama amekufa, sipo naye tena katika maisha yangu ya kweli yani. Alafu dadangu yule pale yule unavyomuona vile. Si umeona dem dem yule pisikali si na nini ukijua ana kibiongo biongo si rangi chocolate nini unachukulia kama unaingia supermarket unaenda kununua shilingi 3000 5000. Oh boy, maisha ya kweli yani. Dadangu aache kiboya boya. Dadangu aache kifofo kama unavyochukulia wewe. Yaani tamaa zako za kuengesha pale, jua umeingilia mkenge. Unaelewa? Alafu nikwambie kitu. Unajua unaweza kama unaongea sana na foka, nimeamua tu kwa sababu na vibe na wewe nini? Kwa sababu naita miausho. Ila maisha ya kweli, mimi sijaja kupigana, sina ugomvi na wewe. Hapa tupo kiitikeli. Unataka kuwa mlamu tuwe mlamu, ukitaka tuwe vita tu vita. Wewe utakuwa Sulkani, mimi nitakuwa Mishpul. Ukiwa Mishpul, wewe mimi nakuwa Miss Maritime, yani utajuta. Maisha ya kweli.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja bwana shemeji, sawa? Unajua mimi ni mwanaume. Na mimi kama ni mwanaume nina maamuzi. Pia nina maamuzi yangu.
Wewe mdogo wangu. Wewe.
Sawa.
Wewe.
Lengo la
Wewe, sikilize. Wewe fala nini? Unasema wewe mwanaume, kwa mimi demu au sio? Kwa hivyo mwa dadangu na mimi kama ndo dada yake au sio? Nikatie miuno au? Au nikatisha miuno? Ongea kitu itikeli usete za za kishamba wewe. Eti mimi mwanaume. Kwa mimi demu. Mshamba wewe. Unasemaje?
Okay, sikia. Nimeamua kumwacha dada yako kwa sababu mimi ni mwanaume nina maamuzi yangu. Alafu sikia nikwambie mwanangu, wewe unachukulia kiboya hivyo. Sawa? Yaani wewe unachukulia kiboya alafu mimi mwenyewe muhuni kinoma. Yaani enzi hizo kabla sijatoka Tabora mwanangu nilikuwa tunakalisha kipindi hicho tunaitwa Take 6. Sasa nimefika nimemwoa dada yako alafu nakuchukulia kishebele ile mwanangu sana ile shemeji. Wewe ni unapumbavu na mwisho wa siku unaleta dharau hadi home bwana unakuja unanioshea mimi. Oh mwanangu, tutakuja tubebane. Wewe si misumari. Michoko, michoko alafu nimepinda yani. Labda nikwambie. Yaani liona liwe.
Mungu.
Wako yaani utakavyoamua leo vyovyote vile. Wewe chukulia mwepesi wewe. Wewe chukuliaje mimi?
Au sio?
Mimi mwenyewe 3-2.
Au sio? Omboi. Tulia. Unaambiwa kabla ya kula ibada, kabla ya kulala ibada, kabla ya kuamka ibada, kabla hujafanya kitu chochote ibada. Yaani Mungu mbele, maisha ya kweli, yani maisha ya kweli. Mungu. Mola wangu. It's my time.
Kuna wakati mwingine tunakopa mashetani, tunawakimbia, tunatengeneza dua, tunaomba dua kibao, imeli mashetani kae mbali, alafu mashetani anatuforce. Unasemaje? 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 Wewe unaongeaje? Wewe umemuoa dadangu, hujanioa mimi mshamba. Unaelewa? Alafu mwenyewe kutaka poa tu, naweza nikakuoa afu safi na shega. Unasemaje dadangu awe shemeji yako, afu wewe demu wangu? Unasemaje yani? Unasema tulia. Tulia mdogo wangu, unasemaje? Unasemaje?
Hey, wewe vipi tena?
Kumbe ningechelewa hata dakika 5 ningekukosa.
Wewe nisikie, ni kweli mimi niko naondoka hapa. Lakini kama umekuja kuna masuala yako wewe na mumeo, sihitaji. Huo ugomvi siuhitaji kabisa. Yaani tena nuksi. Sio umeelewa?
Ila ujue Cheusi, ujue una mambo meusi. Sijaja hapa kwa hayo mambo. Hayo mambo yalishapita. Sikia Cheusi, nimekuja hapa kwa ajili ya kitu hichi kimoja. Kuhusu hilo ombi lako. Nimekukubalia, ila sharti langu ni hili moja.
Toba. Hii?
Leo nimekuja nataka nikupe uichape mpaka uchanganyikiwe. Yaani ushindwe wewe.
Hebu ngoja kwanza. Katika hapo katika kuichapa hadi ichanganyikiwe. Ndio uniambie umekuja peke yako, umekuja na mtu.
Acha uone jina nani? Nimekuja mimi na miguu yangu peke yangu.
Usio kama mtega bwana wako kwa nyuma, alafu kumbe mimi nachezea mchezo.
Na tusipotezane muda hapa. Nimeacha watu kwa nyumbani. Kwa hiyo tuende tukamalizane. Na shoki kushinda baba. Tunaachana.
Au vipi?
Ndio hivyo.
Au sio? Mambo shebele, au sio?
Shebele, shebele.
Baridi, yes, tuondoke basi. Chache, loka uchaka mwenyewe. Kwa nijenge usalama kwanza. Chika na mazingira maana. Sawa. Mungu sio babie. Nitoe na ushahidi kwanza. Sija. Watu wakaviona.
Vipi ndugu yangu, kwema?
Wewe unahisi kuna ukoma gani? Yaani kama wewe nimekuta umelala hapa afu umejiachia tu mdogo wangu, yani umeutupa tupa tu. Mtumba kule, special kule, buti kule, ndala kule, yani mama Amina yule, mama yake yule. Imesha kweli. Poa wewe. Vipi babu, unajiachia maskani? Unajiachia mazingira kama hapa ni unajiachia mwenyewe, ni kama umelipia kodi hapo au wenyewe tunapita hapo tunakukuta ni ipo hamna, hamna ipo. Vipi kwani shida nini? Tatizo kitu gani?
Ndugu yangu wewe sana. Mimi hapa nimeibiwa. Na mtu aliyeniibia mimi kuna jamaa fulani mix mfupi hivi. Alafu mweusi mweusi hivi. Anakamanya hivi.
Wewe unataka kuniambia ni kwa macho yangu ninavyoona hakuna mtu mweusi duniani kama Cheusi? Unakwambia ni Cheusi?
Exact. Ni Cheusi. Yule jamaa sijui amezaliwa wakati wa giza. I swear to God. Ameniibia kila kitu. Hapa mimi nimeacha ya mbuzi tu inaning'inia hivi.
Wanaitaga kende.
Kende. Yes.
Sasa nikwambie kitu, unajua nikwambie kitu maisha ya kweli. Unajua siwezi yani nikaamini ni kifofo. Unajua Mungu jamani, Mungu. Huwezi ukamkuta zeluzelu akawa mwizi. Maisha ya kweli yani. Huwezi mtu wa Kiarabu akawa mwizi. Wapo lakini watu wa Kiarabu hao. Muda mwingine wanakuwa wanachafuka chafuka waogi mara kwa mara wanaonekana kama mweusi mweusi mweupe si mweupe. Ila maisha ya kweli ukuti zeluzelu akawa mwizi. Ila watoto weusi wanajiona wao kama jini yani. Themanini nikwambie kitu. Hayo maisha ya kweli. Alafu mimi sio kurekodi kama hizo hapo ni kurudi. Unasema wewe sikia. Wewe tunaweza tabia baadaye sawa.
Ndugu yangu. Sio kama hivyo. Sio kama hivyo ndugu yangu. I need my pocket money.
Wewe.
Nimekukuta hapa ni mtu tena mtu timamu, umetapeliwa, unajua, unaeleza. Ukiniambia nije nati wewe usijifanye jini ukaniletea lugha zako nisizozijua, wewe nitakushindilia. Ila ukweli ambao ni kwamba kuwa Kiswahili ndio lugha yetu. Kiswahili kimetokea Tanzania na Tanzania ndio inaongoza Kiswahili. Wazungu wenyewe walijifunza kupitia sisi. Maisha ya kweli hapo ipo. Sasa masuala ya Cheusi na wewe nipigeni kwangu mimi vipi wewe? I don't care. Una fedha? Pepe?
Sigusi. Sigusi kabisa huko.
Ndio.
Fikiri shehe wangu, mimi sigusi vitu kama hivyo.
Unaona kwamba kitu? Kuna Zari na Zarina. Unaelewa? Unaelewa? Kuna Star na Bisibisi. Si unaona vizuri? Eh? Siongei mengi. Muulize Mama Amina. Ashiko midundo anaelewa. Mama Amina. Maizana Cheusi, poa baridi baraka.
Huyu anaonekana mwenyewe kabisa. Nahisi kama nitaongoza naye. Mbona cheka? Shehe! Shehe! Shehe wangu wewe! Shehe!
Nani shehe wako? Eh? Nani shehe wako? Wewe nani shehe wako? Nani shehe wako? Nani shehe wako? Nani shehe wako? Wewe nani shehe wako? Nakuuliza tena. Nani shehe wako? Eh?
Samahani.
Nilikukanya pale nikikwambia usinichumie dhambi, usinichumie dhambi. Yaani unanitengenezea dhambi, maana yake ni kwamba unanichonganisha na Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu anajua mimi ni shehe kutokana na maneno yako wewe, matendo yangu mimi kama ni haya kipumbavu. Unitamishe, mishe wako. Mishe wako nakuuliza. Mishe wako. Eh? Wewe njoo simama juu. Juu juu juu. Simama juu. Juu juu juu. Simama juu. Nani si wako? Nani si wako? Mbona simama juu. Kilo safi.
Shehe kwa heshima.